NGCDF ya Kiharu last financial year and this financial year tumeweka milioni 100 katika majenzi ama infrastructure in our day secondary schools ya kukarabati, ya kujenga madarasa, ya kujenga laboratories, ya kujenga libraries so that we capacitate our day schools zikuwe na infrastructure na facilities ambazo ziko katika zile mashule zingine. Katika Kiharu Masomo Bora pia tumeweza kuweka last financial year and this financial year 20 million Kenya shillings ambazo ni pesa ya kununua revision materials katika our 62 day secondary schools. Katika hii mradi ya Kiharu Masomo Bora pia ambayo iko na 62 schools and 15,000 day school learners. Hii mpango yote ya Kiharu Masomo Bora fees ni shilingi only 1000 per term kwa wale wote ambao wanasomea shule za day school za hapa Kiharu. Kanania pia ciani. Na pia katika hayo mwanafunzi ama wazazi wale wamekubaliana maneno ya remedial ama tuition katika mashule zao, tumekubaliana na wao wa principals, hiyo remedial ama tuition isipite shilingi 1,000 hapa Kiharu. So 1000 school fees in Kiharu, wale wako na remedial pia isipite 1000, na hiyo tumekubaliana na walimu wetu hapa Kiharu, na hakuna malipo mengine. Katika hiyo mradi pia tumesema zile 20 schools ambazo nilisoma hapo awali, ambayo iko na enrollment ya chini sana, hizo mashule, na nilisoma hapo awali, ukiingiza mtoto katika hizo shule ambazo ziko na population ya less than 100, na sitasoma kwa saa hizi kwa sababu ya muda, nilisoma hapo awali. Ukiingiza mtoto form 1 katika hizo shule, term 1 tumekulipia na school fees tutakulipia. Wewe kama mzazi utaanza kulipia huyo mtoto school fees katika term 2, kwa sababu katika hizo 20 schools we are paying for the first fee, for the first term fees, and we are also buying uniforms for the form ones who will be joining the 20 schools I mentioned. Kwa hizi shule zingine zetu zote karo ni 1,000 peke yake, na wazazi wanalipa only that 1000. Katika pia hiyo mpango, watoto watakuwa wanakula shule, wanakula githeri 3 days na wanakula mchele 3 days, kwa sababu hata Saturdays zile shule ambazo zinaenda shule ama wanafunzi wanaenda shule, tutakuwa tunawatolea chakula ya kula hiyo wakati wa Saturday. Na tukaongeza kitu kingine hapa Kiharu, that the last Friday of every month katika day school zetu zote 62, lunch ya wanafunzi watakuwa wanakula chapati hapa Kiharu.